ChaKijani. Switch.
Kama kawa kwenye Cha Kijani tunasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
Mshana, let's go.
Kapokea.
Bado huyu hapo kwenye line. So leo kwenye Cha Kijani tuende kwanza tukamsikilize mwenyewe, atajitambulisha anaitwa nani, then mastori kibao yataendelea.
Kwa majina naitwa Jacinta Muhanga, mzazi mwenzie na Moni.
Okay, so leo tuko na Justina, ni mzazi mwenzie na Moni Central Zone, anaitwa Mama Naimat. Naimat, yeah?
Oh. Ah.
Yes. So leo anatuchana mastori kibao ambao pengine hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Moni Central Zone. So kwanza kabisa tunatamani kujua kwa mara ya kwanza mlikutana vipi na wapi na Moni na mpaka ikapelekea kuanzisha mahusiano?
Moni mimi tulikutana chuoni, tulikuwa nasoma, mi nilikuwa chuo pale University of Dodoma, nilikuwa nachukua Bachelor of International Relations, yeye alikuwa anachukua mambo ya majanga, udhibiti wa majanga, ndio tulikokutaniana mimi na Moni, and we started there. Ilikuwa second year, kwa kumbukumbu zangu za kuanza mahusiano mpaka hapo tulipopata mtoto. Mtoto tumepata baada ya mimi kumaliza chuo, niliondoka na ujauzito 2015, nilimaliza nikiwa na ujauzito wa miezi 5 ya baada ya kujifungua vizuri hivyo.
Oh yes. So walikutana chuo, walikuwa wanasoma pamoja Dodoma huko 104.1 Wasafi FM.
Mm.
Moni ni mtu wa aina gani au ni mwanaume wa aina gani anapokuwa kwenye mahusiano?
Ni mtu wa, yani just a normal guy, mtu wa karibu mkarimu, yani apart from everything, lakini ni mkarimu, ana upendo, yani sijui nisemaje, lakini wote ninachoweza kukwambia kuwa ni a normal guy kama mtu wa kawaida.
Okay. Kila mwanaume ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano unajua, au mwanamke unapokuwa naye kwenye mahusiano kuna vitu anakuwa anavipenda, kuna vitu ambavyo anakuwa hapendi navyo. Kwa upande wa Moni, kipindi ambacho uko naye kwenye mahusiano, ni vitu gani ambavyo alikuwa hapendi kufanyiwa?
Kiukweli naweza nikakwambia kuwa kwenye mahusiano, akiwa kwenye mahusiano na hapendi kudanganya. Cha kwanza, uko na yeye na uko na mtu, hapendi yani kuchitiwa na yeye hivyo, especially mkiwa kwenye mahusiano.
By the way, hakuna mwanaume au mwanamke ambaye anaweza kuwa kwenye mahusiano na akapenda kuchitiwa na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. So Moni unaambiwa ni mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano na mtu hapendi awe anachitiwa. Lakini kipindi mko naye pia kwenye mahusiano, ni kitu gani ambacho Moni alishawahi kukufanyia au kukifanya na hujakisahau mpaka leo?
Kiukweli ambacho siwezi kusahau, kwa sababu wakati mimi yani ni kitu kimoja ambacho siwezi kusahau, pindi nilipata ujauzito wa mtoto Naima, yani wakati nampa habari yani moyoni nilikuwa na saa sijui atakataa itakuwaje, maana ila alinishangaza kwa sababu nilikuwa ni kipindi kigumu, tupo kwenye mitihani, nilikuwa bado mitihani, lakini nilikuwa ni kipindi ambacho nasumbuliwa sana, kwa sababu nimeumwa sana morning sickness kwenye hii mimba ya mtoto, nimeumwa sana, nimeumwa sana. Kwa hiyo nilikuwa najua nikipata taarifa labda anaweza akakataa, umeona, au akaikataa mimba, lakini alinishangaza kwa sababu leo, yani toka nampa nyuzi za ujauzito mpaka leo, mimi huwa nasema huyu mwanangu, yani nani hajawahi kumdinai huyu mtoto, hajawahi kumkataa wala kufanya nini mpaka leo hii. Huwa anakikumbuka, ni kitu ambacho huwa kinanikumbuka, alikuwa toka ujauzito mtu alikubaliwa na baba yake mpaka leo, apart from everything, lakini siwezi kusahau kwa hicho kitendo.
Okay, so licha ya kwamba hakuwahi kumkataa mtoto wake toka kipindi ambacho umemwambia kwa mara ya kwanza kama una ujauzito wake, upande wa malezi ya mtoto wake yuko vipi?
Kwa kweli ni kwa asilimia nyingi, sidanganyi wala sifanyi. Moni yuko serious na kumtunza mtoto wake, yani whenever, yani sijui nisemaje, yani yuko serious kuhusu Naima, yuko serious. Ni vingine naweza kusema, yani siwezi kumpaka kingine, lakini kuhusu Naima hata umwambie nini anaweza akakwambia msubirie na leo, lakini kwa kuhusu malezi mimi kuhusu Naima sijaipata shida, yani niseme leo naomba hela matumizi hivyo lazima.
So naambia upande wa malezi ya mtoto wake Moni yuko vizuri. Yani mwambie chochote kile, anaweza akamzungumzia kwa vyovyote vile, lakini Upande wa malezi ya mtoto wake, jamaa yuko serious, hataki masihara kabisa. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mtoto wa Moni Centrozone kachukua kila kitu kutoka kwa Moni.
Oh yeah.
Japo ni mtoto wa kike, yani kuanzia akili, sijui genius, sijui kila kitu ambacho unakijua Moni anacho, ndo anacho Naimat.
Acha bwana.
Na ni changamoto gani ambayo Moni alipitia? Kwa sababu naamini kipindi ambacho Moni ana hustle kuingia kwenye muziki na nini, ulikuwa naye kwenye mahusiano. Ni changamoto gani ambazo alipitia kipindi ana struggle kutoka kwenye muziki?
Afu kitu kingine ambacho naweza kukuambia kuwa Moni muziki hajaanza jana. Mimi niko kwenye mahusiano pia, lakini bado nasikia kwa watu kuwa toka, yani hata mimi sijamjua alikuwa anafanya music. Yani ye kwa muziki ameanza kabla, hata mimi sijawa naye, sababu mimi nilivyokuwa sio nasikia nikiwa Dodoma nasikia yani akiwa anaelezea watu waliokuwa nao kwenye muziki kipindi hicho, yeye mdogo, akina Yanga wakubwa wakubwa, akina nani hivyo, yani hizo nyimbo za muziki ananisimulia kutoka akiwa Dodoma Sekondari, ilikuweje, alikuwa anaimba anafanya nini hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwa msichana naye, lakini mimi tayari alikuanza hapo muziki muda mrefu.
Okay, na katika mahusiano yenu na maisha yake Moni kwa ujumla, ni kitu gani kilishawahi kumuumiza sana kutoka kipindi ambacho mko naye kwenye mahusiano? Kitu gani ambacho kilishawahi kumuumiza sana Moni?
Kipindi ambacho nipo kwenye mahusiano ni kipindi ambacho alifiwa na mama yake, kwa sababu amefiwa na mama yake mpenzi wakati mimi tuko kwenye mahusiano. Sijawahi yani niliumia na yeye kwa sababu kipindi hicho ndio tuko kwenye mahusiano, alipata msiba. Mimi nilikuwa Mbeya, nilikuwa nafanya kazi, niko Mbeya, yeye alikuwa Dar es Salaam, ndo ananiambia nimepatwa na msiba, mamangu mpenzi amefariki, ndio tuko kwenye mahusiano. Niliumia na yeye, ni kitu ambacho kiliniumiza kufiwa na mama yake mpenzi.
Okay. Anaambia kipindi ambacho Moni aliondokewa na mama yake mzazi ni kipindi ambacho kilimuumiza zaidi. Si unaelewa vizuri. Lakini licha ya kwamba mlikuwa kwenye mahusiano na sasa hivi ni mtu na mzazi mwenzie, lazima kuna vitu ukivisikia hata kwa kipindi hiki hapa lazima vitakushangaza au vitakuumiza kwa namna moja ama nyingine. Katika kipindi ambacho hamko tena kwenye mahusiano, mko kama mtu na mzazi mwenzie, ni kitu gani ambacho kilishawahi kukushangaza na kilikuumiza zaidi baada ya kukisikia kutoka kwa mzazi mwenzio?
Na kipindi fulani hivi, na kipindi ambacho nimefika Moni na Roma, kulikuwa kuna yaani kama sikuwa okay naye kama miezi fulani hivi miwili imepita, sijui tulikuwa tumekuwa wakati tu niko sikio na Roma ndo ananiambia, nilishangazwa kwa kweli, kiliniumiza, yani kiliniumiza of course.
Okay. So kipindi ambacho Moni pamoja na Roma walitekwa ndo kitu ambacho kilimshangaza, kwa sababu ni kipindi ambacho pia walikuwa hawana mawasiliano hivyo, sio unaelewa kuhusiana labda na mtoto na nini, lakini baada ya kusikia hizo taarifa zilimuumiza na zilimshangaza pia. So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na mzazi mwenzie na Moni Centrozone, mwite mama yake na Naimat, na ametuchana mastori kibao ambayo mengine pengine hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Moni na Nai. No, najua kabisa Moni atakuwa amekuwa surprised kwanza, kama umempata vipi?
Anashangaa.
Yaani imekuwaje yani?
ChaKijani. Switch.